Karibu mtazamaji wa Kidani Stars katika Kidani Sports hii leo. Baada ya Simba kumtimua kocha mkuu Mfaransa Pierre Lechantre, inasemekana mabosi wa timu hiyo wamefikia uamuzi wa kuikabidhi timu hiyo kwa Mrundi Masoud Djuma Irambona ambaye atasaidiwa na mkongwe Selemani Matola. Djuma ambaye ndiye kocha msaidizi wa Simba kwa sasa yupo na kikosi hicho mjini Nakuru nchini Kenya, ambapo Simba anajiandaa kucheza fainali ya michuano ya SportPesa Super Cup dhidi ya Gor Mahia kesho Jumapili. Juzi Alhamisi, mabosi wa Simba walimpiga chini Mfaransa huyo baada ya kushinikiza kupewa mkataba mpya licha ya kuambiwa subiri mpaka timu itakaporudi Dar es Salaam. Lechantre alitofautiana na vigogo wa Simba baada ya kushinikiza mabadiliko makubwa kwenye mkataba wake ikiwemo mshahara wa shilingi milioni 90 kwa mwezi pamoja na kupandishwa posho zote na hata ndege ya safiri kwenye daraja la kwanza. Kwa mujibu wa taarifa za chini zinasema Djuma atatangazwa kama kocha mkuu baada ya timu hiyo kurejea nchini Tanzania, huku msaidizi wake akiwa Matola ambaye msimu uliopita alikuwa kocha msaidizi wa Lipuli ya Iringa. Matola ndiye nahodha wa mwisho kuipeleka Simba kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2003. Matola mwenyewe alipoulizwa juu ya taarifa hizo amesema bado hajapata taarifa kuhusiana na hilo, lakini akisema tungoje kwanza, nitaweka wazi hilo baadaye. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye alikuwa tayari kuzungumzia ishu hiyo jana baada ya kutajwa jina la Matola, huku wengi wakidai watatoa ufafanuzi hapo baadaye. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.